Kulingana na haya mafunzo ambayo tunakuja kuwapa wakaguzi wa ndani, lengo kuu ni kuwawezesha kuweza kusimamia na kufuatilia na kuangalia vihatarishi vyovyote vinavyotokana na matumizi mabaya ya fedha za umma. Sababu kuu ya kuwa na haya mafunzo ni kutokana na kumekuwa na matukio mbalimbali ya matumizi mabaya ya fedha kwa kuelewa au kwa kutoelewa. Sasa kozi au haya mafunzo yatawafanya kuelewa vihatarishi gani vinavyopelekea haya mafunzo nani matumizi ya fedha za umma yanaweza kutokea. Na kwa kufanya hivyo itaongeza tija za fedha za umma na kuwezesha miradi kutekelezwa kama ilivyotarajiwa. Wakuu wa taasisi wazingatie maelekezo yanayotolewa na wakaguzi wa ndani. Kwa hiyo wao ni jicho la hizo taasisi. Majukumu makuu ya msajili wa hazina kwanza ni kusimamia uwekezaji wa serikali, na hii ikiwa ina maana kwamba kunaweza kukawa uwekezaji kwenye hisa au uwekezaji kwenye mtaji, na ndio maana unakuta hizi tunaposema taasisi za ndani ziko 237, hilo jukumu amepewa msajili wa hazina. Na tukija kwenye mitaji utakuta kwamba tunamiliki hisa chache kwenye kampuni zipatazo 40 ambazo zinajumuisha na baadhi ya benki kama benki ya NMB na benki ya NBC.